Piga kelele ananing'ata, anasema siku nyingine nitakung'ata nyama nitoe kwenye hilo.
Kwa mtoto mdogo hivi kuteswa kiasi hichi kweli haifai kabisa.
Hatua za kwanza kwa ajili ya usalama zaidi, ikabidi nipige kituo cha polisi, kwa hiyo wako njiani wanakuja.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Laitayok ulioko kata Terati jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya binti mmoja, ni msichana wa kazi katika moja ya nyumba iliyoko eneo hili, anayefahamika kwa jina la Jessica Ngalama mwenye umri wa miaka 12. Binti huyu anatokea katika kijiji kinaitwa Kigezi huko mkoani Kigoma. Amefika hapa Arusha kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Cha kushangaza zaidi ni kwamba bosi wake huyo ambaye anaishi naye hapa amekuwa akimnyanyasa kwa sababu mwili wake wote na majeraha ya kupigwa kwa kutumia waya, lakini vile vile maeneo ya mapajani yanatoa damu. Majirani waligundua hilo baada ya mtoto huyo kwenda dukani na kumwambia mwenye duka kwamba amhudumie haraka kwa sababu akichelewa huwa mara nyingi anaadhibiwa. Ndipo mama huyo ambaye ana duka akaanza kumchunguza binti huyo, akakuta na majeraha mbalimbali katika mwili wake. Wakachukua hatua za kutoa taarifa kwa balozi wa eneo hili pamoja na mwenyekiti. Ndipo wananchi wakafurika maeneo haya. Baadaye polisi wakafika, na kwa sababu wananchi walikuwa na hasira, mama huyo ambaye ni bosi wa binti Jessica akajifungia ndani kwa sababu ya hasira za wamama walikuwa wanataka wampige, mpaka pale polisi walivyokuja wakamchukua na gari na kumpeleka kituo cha polisi cha Murieti hapa jijini Arusha. Zaidi sana wananchi wanaeleza huku wakilaani vitendo hivi vya mabinti wa kazi kunyanyaswa, hasa maeneo haya ya ukanda huu wa Arusha. Mara nyingi hili ni kama tukio la tano kuliripoti katika kipindi hiki cha matajiri kuwanyanyasa wadada wa kazi.
Jessica Ngalama, miaka 12.
Umetokea wapi, mkoa gani?
Kutoka Kigoma.
Nani aliyekuleta huko?
Oh mama.
Alikupata pataje?
Kuna mtu pale ambaye anampigia simu, anamtafutia watoto wa kazi. Na yeye achukua mtoto wake anafanya kazi, amshamrudisha kwao. Alafu mama mimi nikiwa huko ndani, akiniagiza hapo dukani kwenye hilo duka, ananiambia hivi, hapo kwenye hilo duka ndo nakaa hivyo. Nikasema hapo kwani si nimekimbia hapo, si nimewahi? Akasema halafu si unanijibu hivyo. Nikasema hapo nimekujibu vibaya. Akaniambia kwanza nenda chumbani utoe nguo zote. Kisha toa nguo zote ndo anaanza kunipiga. Nikipiga kelele ananing'ata, anasema siku nyingine nitakung'ata nyama nitoe kwenye hilo ko. Ndo ananiambia hivyo. Mpaka jana alinipiga mpaka nikaangukia kwenye maji, akasema vaa hiyo nguo hizo hizo. Nikambandikia mtoto maji ya kuoga, nikamogesha, nikimaliza nabandika maji yangu ya kuoga, nikaoga, nikamaliza. Ndio nikamaliza hapo, nikaoga, nikakaa hapo, nikachambua maharage. Kisha maliza kuchambua maharage, nakaa natulia. Ndio hivyo.
Ameshakupiga mara ngapi?
Mara nyingi amenipiga mara nyingi.
Majeraha huko usoni na wapi ni ya kwake? Akikupiga?
Amenipiga na waya.
Waya gani?
Waya mweupe.
Umeme?
Waya mwingine alileta anipiga ukakatika, anatafuta mwingine. Hata wale walikuwa wameushika waya ambaye ulikatika. Aliutupa. Ndio ulikatika akautupa, akatafuta mwingine. Akamwambia mama yake akamtafutia waya mwingine, akamkatia, akampa. So huyo mwingine ambaye ulikatika, alitafuta waya mwingine ti mzuri. Alipoweka ndani, silikuwa kuna mtoto, nikiwa na deka anachukua na ng'ata ng'ata. Alipong'ata mama anatoka, alikuwa amefika safari, anakuja ananipiga mimi eti mimi nimeung'ata. Anasema eti namsingizia huyo mtoto, ananipiga. Sasa ni mtoto wake. Alimchukua pale kwa mama yake. Kamleta kaka naye. Wala sio mtoto mkubwa, ni mdogo. Ndio hivyo.
Huyu bosi wako anaitwa nani? Anaitwa nani bosi wako?
Bosi wangu simjui mimi naitwa nani.
Mama nani? Anaitwa mama nani?
Hana mtoto.
Wakati unakuja alikwambia atakulipa shilingi ngapi?
Atanilipa mwezi mmoja 40,000, mwezi mwingine 40,000. Alisema
Na tangu uje na miezi mingapi? Tangu uje na miezi mingapi?
eti miezi miwili ndo alisema mama.
Yeye ndo anasema na miezi miwili. Okay. Na amesha kulipa zote? Hajawahi kupata mwezi mmoja.
Ndo akasema hivi na nguo sikupi na viatu alininunulia amesema hanipi. Akasema hivi viatu ukienda nyumbani hutapata hela ya kula barabarani wala hutakunywa chai wala hutakula chakula mchana.
Kule nyumbani anawasiliana na nani?
Anawasiliana hata na kaka yangu anawasiliana na mama anawasiliana na baba anawasiliana, lakini mimi hanipi tuwasiliane na mama wala nimsalimie.
Kule uliishia darasa la ngapi?
Mama aliniambia niseme eti nilisoma mpaka darasa la 7.
Bosi wako alikwambia useme umemaliza darasa la saba.
Ndio ukweli alivyoniambia hivyo.
Lakini wewe hujasoma. Ulienda mpaka darasa ngapi? Hata chekechea hujaenda? Kwa nini wazazi hawakupeleka?
Walikataa.
Mtoto Eunice, huyu mtoto tunamwona tu mtaani hapa anakimbia. Mara nyingi yani atembei, ni kukimbia tu muda wote. Tunamuuliza mbona unakimbia? Unasema nikitumwa nikichelewa nafanyaje, napigwa. Tukamwambia basi haya basi wewe unafanya haraka. Jana usiku nimefuata usiku saa 3 na huyu dada pale kaja kuniambia mtoto amepigwa sana, anaomba nini msaada. Nikamwambia mko saa hizi usiku, je tumwache kwanza asubuhi tutajua nini cha kufanya. Saa moja moja hivi nilikuwa nafanya usafi hapo nyumbani kwangu, akanifuata. Mama samahani, naombeni msaada niende nirudi tu nyumbani, nimechoka, nitakufa pale ndani, nimepigwa sana. Nikaenda kuambia wenzangu ndo tukakuja kuja hapa. Ila tunamuonaga tu na alama, tukimuuliza anasema asemi chochote kile.
Mmegundua na majeraha gani na gani?
Majeraha yake ni usoni, ambao nyingi ambao tunamuona usoni. Basi ila mwilini ndio tumuona leo. Majeraha ni kwamba ni mwili hapo kwenye mgongo, mbavuni na kwenye mikononi na huko mapajani. Amesema mwenyewe anapigwa na tumemuona kweli. Kinaumiza kama mzazi, kinaumiza, hakipendezi. Ichukulie tu hatua, binti arudishwe nyumbani kwao. Mama achukue hatua kama anaweza kuchukua hatua au mtoto arudishwe nyumbani kwao basi.
Bosi wake yuko wapi?
Amejifungia ndani.
Mimi kwa majina naitwa Paulina Mramba. Mimi nimepigiwa simu na Mama Jojo kwamba njoo, maana jirani yako anamnyanyasa msichana wake wa kazi. Ndio nikawa nimeenda kwa Mama Jojo. Baada ya kwenda kwa Mama Jojo nikamwambia tupigie uongozi, akampigia balozi, mwenyekiti. Ndio kama hivyo tukawa tumekuja hapa. Tulipojaribu kumhoji huyu mama akasema mtoto kwamba ni mtoto wake. Baadaye tulivyoendelea kumhoji akasema ni mtoto wa dada yake. Tukamwambia unampiga, akasema simpigi, akabamiza mlango akaingia ndani. Tugundua kwamba hajasoma na mwanzoni alikuwa anasema amesoma. Kingine ni hivyo anavyopigwa, majeraha yako mgongoni yanaonekana na mkononi. Sisi tulikuwa tunashauri tu apatiwe nauli arudi kwa wazazi wake. Hapo sasa kwa vile serikali ishaingilia kati itajua cha kufanya yenyewe. Inaumiza sana maana sijui kesho ya watoto wangu.
Jina hapa maarufu Mama Jojo. Huyu binti alikuja wiki iliyopita dukani aje kutuma M-Pesa. Nikamwambia hivi simu yangu inasumbua kidogo, subiri. Akaniambia dada, mimi siwezi kusubiri kwa sababu nikichelewa na dada mama ananipiga. Nikamwambia kwani ni mama yako? Akasema ni mama yangu. Nikamwambia hivi unasomaga wapi? Akaniambia hivi dada, mimi nasoma hapo hivyo. Hapo wapi? Mbona huko hamna shule? Akasema hapo hivyo. Nikamwambia subiri kidogo nanili niweke laini vizuri. Niliweka laini vizuri, akaniambia dada, umeona hii alama hapa usoni? Mamangu ananipiga sana. Ila mimi natamani niondoke. Nikamwambia, nikawa nimemuita huyu jirani yangu, nikawa nimemwambia. Akasema dada, huyu binti hata dukani akienda huwaga hatembei, ni muda wote ni kukimbia, maana yake akichelewa anapigwa. Kumbe ule muda alivyochelewa pale dukani nilivyokuwa namwekea ile M-Pesa, alivyorudi huko nyumbani alipigwa. Nikaja nikamwambia mbona Mama Jojo, mbona yule msichana amepigwa tena? Nikamwambia sasa hapo sijui tunafanyaje. Mimi hiyo mada nikaa nimeachana nayo. Leo jana sijui ndo amepigwa tena, nikaja nikaambiwa Mama Jojo yule msichana tena amepigwa. Nikamwambia shida ni nini tena mpaka anapigwa? Akasema hivi bosi wake alichelewa kuja alikuja dukani kwa mama hiki kuja kuchukua maziwa, alivyokosa akaja dukani kwako. Kwa hiyo muda kwenda maduka mawili tofauti alichelewa. Alivyorudi ndo akapigwa. Sasa leo ndo tukasema sasa kwa nini dada anampiga mtoto wa mtu hivyo? Angekuwa mtoto wake angempiga kweli hivyo? Hili swala tusilichukulie kimya, hebu tumuite balozi, kwa sababu tukienda wenyewe wanawake tuambiwe tumeenda kufanya fujo. Tukatoka hapo nikampigia mimi simu balozi. Nikamuelezea, nikamwambia sisi hatuwezi kwenda wenyewe, tunataka tuende kisheria. Balozi kweli akaja akampigia mwenyekiti simu, tukaja mpaka hapa kwa huyu dada. Tumefika kwa huyu dada hapa, tukamgongea mwenyekiti akamuuliza kwema, akamwambia kwema, akamwambia tunataka tuongee na huyu binti yako. Akamuita, wewe njoo hapa.
Binti akatoka nje. Binti alipotoka nje, akaulizwa huyu binti ni nani wako? Akasema ni mtoto wangu. Tukamwambia ongea ukweli, huyo binti nani wako? Akasema ni mtoto wangu. Binti akaulizwa naye, huyu nani wako? Akasema ni mamangu, mamako mzazi, akiamini atapigwa. Basi baadaye tukamwambia sema ukweli, wewe dada, mtoto wako? Akasema ni mtoto wa dada yangu. Tukamwambia mtoto wa dada yako ndo unampiga hivyo? Nampiga kwa sababu anakosea. Tukamwambia sawa, kuna mtoto kuadhibiwa, lakini sio kuadhibiwa kwa aina hiyo. Ndo tukawa tumemvua mtoto shati huku mgongoni, ana majeraha mengi sana. Kwa sisi tukawa tunasema sasa hapa tuombe msaada hata kwa polisi, yule mtoto kama inawezekana arudishwe kwao. Na binti mmoja tukimuoja anasema hajawahi kuongea na mama yake wala baba yake toka amefika hapa, na mshahara alinunuliwa viatu, ndio akaambiwa mshahara umefanyaje, umeishia hapo. Kwa hiyo hajawahi kupewa mshahara wake zaidi ya hivyo viatu sijui alivyonunuliwa. Kwa hiyo kikweli inahuzunisha sana. Yaani mimi kama mwanamke inanihuzunisha sana. Hichi kitendo alichomfanyia huyo mtoto ni kitendo cha kikatili. Hata kama sawa hana mtoto, lakini ndio mfanyie mtoto wa mtu hivyo kweli jamani? Sisi tunaomba msaada, sheria ifuate mkondo wake. Ndio maana sisi tumekuja kisheria zaidi, tutaki fujo. Waya, binti anasema ni waya. Ndio alikuwa anatumia kumpiga. Kuna mapya ili la hapa usoni, alikuja wiki iliyopita dukani kwangu, lilikuwa ni tabi limekauka. Ila haya huku mgongoni kuna ya zamani, kuna mapya, na pia hata damu, nguo pia zina damu. Na pia kwenye mapaja huku anasema anamng'ata. Mimi huyu simfahamu vizuri kwa sababu ni mgeni, alikuja pia kwenye kikundi chetu. Kasema yeye ni mgeni. Na tunavyomuona kimacho ya kibinadamu tunamuona mtu tu ana roho nzuri, lakini kumbe ni shetani. Yaani hana hata roho ya kihuruma. Kwa kweli si huyu ni mpangaji hapa, sio mwenye nyumba yake. Sasa huko alipotoka pia hatujui tabia zake.
Kwa majina naitwa Aaron Solomon Lukumai, mwenyekiti wa mtaa huu, mtaa Ilaitayoki, kata ya Terati. Nilipata maelekezo kwa balozi kwamba mwenyekiti, kuna shida imetokea hapa mtaani. Nadhani nikaja, ni kwa bahati nzuri nimekuta wananchi, nikaanza kuhoji changamoto ni nini, wananchi wakanieleza. Nadhani tukaingia kwenye taratibu za kuanza sasa kumwambia dada afungue nyumba, akafungua nyumba. Nikamwambia muite mtoto, mtoto akaja. Nadhani kwa jinsi wananchi walivyoelezea, nadhani changamoto ndivyo ilivyo. Hatua za kwanza kwa ajili ya usalama zaidi, kabidi nipige kituo cha polisi. Kwa hiyo wako njiani wanakuja. Mama ndio wamekaa na mtoto pembeni na kuanza kumhoji mtoto na nini na kuangalia makovu ambayo mtoto anaye, tukaona hii ni hatari kwa ujumla, tukaamua kuchukua hatua. Mtuhumiwa yuko ndani kwa usalama, maana wananchi walikuwa wamshambulie. Nikasema bora ajifungie ndani kwa usalama zaidi wakati tunasubiri usalama mkubwa uje. Nashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa kwa kweli, maana hata mimi nikipata shida kwao, nashukuru sana kwa wananchi wa kuweza kunisaidia kuweza kukutana na changamoto kama hii na kuweza kuifanyia kazi. Pa ni mbaya kwanza kwa sababu mtoto nasikia ana miaka 12 sijui. Kwa hiyo watu kama lazima tuwachukulie hatua, na sio hapa tu. Tulianza kuwachukua hatua moja moja na mabalozi wote nilishawapa utaratibu. Kwanza mtu anavyoingia kwenye maeneo haya, kila mtu aripoti kwa balozi ili tuweze kumfahamu. Kwa sababu ndio maana tunakutana na majambazi, tunakutana na kila aina ya ukatili. Kwa hiyo mabalozi wote nimeshakaa nao vikao, wameshajua taratibu wangu nimeuwekaje. Na ndio maana pia kupatikana haraka kiasi hichi. Kwa jinsi nilivyowaambia wakina mama, kwa sababu ni mtoto wa kike, wananchi wamenieleza kwamba ana majeraha kila mahali ya kupigwa sijui na waya, kung'atwa na nini, kwa jinsi ninavyoelezwa na wananchi wangu hapa. Ni mtaa ambao umekaa vizuri, na ndio maana mmeona kwa jinsi alivyofanya uhalifu mama ameweza kupatikana kwa haraka, na ndio maana unaona hatua tunazichukua.
Majina naitwa Stefano Mwasha, balozi wa mtaa shina namba 5 Ilaitayoki. Kuna hili jambo ambalo limetokea leo asubuhi hii, lakini wananchi wangu waliweza kulidhibiti na kunipigia simu ili niweze kuja kukutana na huyu mama na nione changamoto huyu mtoto ambaye ameipata. Maana kipindi ambacho napigiwa simu hapo, huyu mtoto naambiwa ni mdogo sana, na kwa kweli nilivyofika nikakuta mtoto ni mdogo, katoto kadogo sana. Sasa nikaona ngoja nimpigie mwenyekiti wangu ili tuje tulishughulikie hili, maana kwa mtoto mdogo hivi kuteswa kiasi hichi kweli haifai kabisa. Yaani huyu mzazi anaonekana kama vile hajazaa. Sasa nikiwa kama mzazi ambaye na mimi na mtoto, nikaona hili jambo lazima nilichukulie serious. Nikaacha mambo yote, mwenyekiti nikamuomba haraka sana, Na mwenyekiti ametii ule wito kweli, akakimbia akaja na tukapigia PT ili iweze kuja kwa ajili ya usalama huu mama, maana bila yeye kufika kwenye vyombo vya sheria hata wengine hawatajifunza. Hapa kuna watu wengi sana sasa hivi wanaondoka na mafunzo tofauti kwamba kumbe akiadhibu mtoto hata kama ni wa kwake akamwadhibu kupitiliza, wananchi hawezi kuvumilia kitu kama hichi. Watoto wetu tunatakiwa tuwalee vizuri. Hizi adhabu zilizopitiliza hazifai, hazifai. Kuna adhabu za kumpa mtoto, lakini sio kumpiga mtoto na mikanda au kumng'ata. Pata ukimwangalia mtoto kuna kwenye nguo yake kuna sehemu ina damu mbichi kabisa, damu mbichi kabisa, kwamba ni vile hatuwezi kukagua, ni watoto ni wamama wanatakiwa wamkague huyu mtoto. Huku kwenye mapaja kuna sehemu kuna damu mbichi kabisa. Kwa hiyo mtoto atatakiwa aende akachekiwe. Nadhani ngazi husika zitaendelea.
Mtoto unadai kwamba anachapwa kwa makosa gani? Kwa nini anachapwa?
Makosa yani kwa mfano ni kutumwa mahali kama dukani akichelewa, na vimakosa vidogodogo vipo, lakini inategemea na mzazi mwenyewe anavyochukulia lile tatizo. Maana sio kwamba watoto hawakosei, lakini kuna namna ya kumwadhibu mtoto. Huyu anamwadhibu kama mnyama, yaani amempiga kila mahali, ana makovu mtoto. Na lingine anafikia mahali mpaka anaidanganya serikali. Tumefika hapa anatudanganya kwamba huyu mtoto amemaliza shule mwaka jana la saba, lakini mtoto kusema kweli, katika kumhojihoji mpaka sasa hivi tumepata ukweli, mtoto hajasoma shule, hajasoma shule yoyote. Na lingine, wazazi alikuwa apewe nafasi ya kuongea na ndugu zake huko. Kwa hiyo ndio jambo kama ile tukaona ngoja tu tulishughulikie na wananchi ili waweze walichukulia hili jambo, hata wakienda wao walimu wazuri kwenye familia zao, kwamba mtoto mdogo namna hii kuajiriwa ni kinyume na sheria kwanza, ni kinyume na sheria. Mtoto ni mdogo sana huyu, ni kinyume na sheria. Kwa hiyo kitu tunachoomba, huyu mtoto akifika mle kweli kuna dawati la jinsia na watoto, naomba lichukue sheria kali sana kwa ajili ya maonyo ya watoto kama hawa. Huyu mpangaji ni mpya, ni mgeni kweli, ilikuwa simfahamu, maana ili shina langu nalo ni kubwa sana.
Hakukupa taarifa wakati anaingia?
Hapana, hajanipa taarifa. Kulingana na zile rabsha za wananchi ambao walikuwa hapa na jazba ni kali, tulijaribu tu kumuuliza yale ambayo yalikuwa ya umuhimu ya haraka haraka. Kwa hiyo sijamhoji kweli nijue anafanya kazi gani au namna gani.